Karibu sana katika chaneli yetu ya Imani Music, na katika chaneli hii tunakuwa tunaelekezana na kufundishana masuala yanayohusiana na music production pamoja na tutorial mbalimbali zinazohusu masuala ya music. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hizi, unaweza ukasubscribe hapo chini na kuendelea kupata video ambazo nitakuwa nazipost mbeleni. Karibu sana, sisi ni kama familia. Tuko pamoja wote tunajifunza mziki, maana ni kujifunza kama ninavyosemaga kila siku. Awali yote napenda niombe radhi kwa wote wafuatiliaji wangu. Nilikuwa kimya kidogo kutokana na mambo mbalimbali ambapo unajua na changamoto za kimaisha lazima tuwe tuna solve solve sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nilikuwa kimya kidogo, mtanisamee. Sasa hivi tuko pamoja, nadhani tutakuwa tunaendelea na kujifunza na vitu mbalimbali. Kwa kifupi naweza nikasema niliwamisi sana. Karibuni sana. Leo nimekuja na kitu kimoja hapa ambacho sio kikubwa sana, japo ni kikubwa sana. Kwa wale mabeginners, utakuta mtu ni beginners, na hapo kuna comment, watu walikuwa na comment kwamba ingekuwa ni vizuri tukianza kutoka mwanzoni, yani tukianzia mwanzoni. Nami nikawaza nikasema basi itakuwa ni vyema nikianzia na kufundisha software au DAWs kama ilivyozoeleka kutoka mwanzoni, ili kusudi hata beginner ambaye anaanza ndio kwanza anafungua, anataka ajifunze mambo ya production, ndio anaanza, haelewi chochote, angalau awe na cha kuanzia kuliko na mtu tunavyoendelea na kutengeneza labda beat, tunaendelea na vitu vingine nini, utakuta haelewi ni vitu gani vile ambavyo vinakuwa vinaendelea pale. Nikaona ni vizuri nikianza na kuelekeza na software. Awali yote lazima utambue kwamba production inabebwa na software nyingi nyingi ambazo zinakuja kwa ajili ya kutengeneza mziki. Kuna software nyingi nyingi, kuna hii hapa FL Studio, lakini pia kuna Cubase, kuna Logic Pro, kuna program nyingi, Studio One, unaweza ukaona Make Music, lakini pia na software zingine za kurekodia vocals. Lakini pia tuna hii hapa software ambayo ni FL Studio ambayo imezoeleka, wanaita software ya mama, ambayo hata maproducer wengine wameanzia huku. Yes, ipo vizuri sana na inaendelea na kufanyiwa updates. Kama sasa hivi tuna FL Studio 20.5, 20.9, sasa hivi nasikia kuna 20 hata 20.59, 20.9 nadhani imekuja, ndio. Nadhani huko tuachane nako, lakini lazima uelewe hivyo. Kuna FL Studio za zamani mpaka kuna FL Studio 10, 11, 12. Unaweza ukazitumia kutokana na ulivyozoea, japo ingeshauriwa ni vizuri sana kutumia hizi ambazo zipo updated. Kwa mfano FL Studio za zamani kwenye kufanya recording za vocal huwa ilikuwa ni ngumu kidogo, kwa hiyo zilikuwa hazijafanywa update, japo hizi FL Studio za zilizo updateiwa hizi angalau unaweza ukarekodi hata vocal. Kwa hiyo utakuwa unaangalia kwamba ni jinsi gani ambavyo hizi wamekuwa wanazi update. Bila kupoteza muda basi tuingie kwenye tutorial yetu. Kwa mara ya kwanza ukifungua FL Studio yako unaweza kukutana na vitu vimekaa hivi. Usichanganyikiwe, ni vitu vidogo vidogo tu. Nitaanza kuelezea kimoja kimoja mpaka utaelewa. Hatua ya kwanza, ngoja ni vizime hivi hapa vitu. Nianze. Ukiangalia kwa upande wa juu huku kushoto, in the top menu huku, utakuta kuna maneno yameandikwa hapa. Hata kama huelewi, nitaanza kudadavua kimoja kimoja, japo kuna vingine nitakuwa naviacha, maana vitakuwa vingine vipo automatically. Usiseme mbona kile hajaeleza, hapana. Nitakuwa naeleza vitu vile vya muhimu muhimu ambavyo watu tunavitumia, maana hauwezi ukaanza unaelezea vitu vyote kila kitu hapa, vingine vipo automatically kwa havina shida. Nikianzia hapa kuna maneno hapa, kuna file, edit, add, pattern, view, option, tools na help. Nikiingia hapa kwenye file, hii hapa sehemu ukibonyeza hapa utakutana maneno mengi mengi hapa, kuna new, open, save, export, lakini pia Anza na new. New ni sehemu ambapo unaweza uka start new project, ndio unataka kuanza project yako mpya. Lakini pia kuna open. Open hapa ni labda kuna project za ambazo ulikuwa umezipiga, unataka uzi open, utazidirect sehemu ambapo ulikuwa umezitunza umezisave na ukawa unaendelea na kutengeneza track yako. Lakini pia kuna neno save. Save hapa ndio umeshatengeneza project yako, unataka uisave, labda unaisave hapa, itakudirect unataka kusave jina gani. Kama hapa mimi hapa kuna project ambazo nilikuwa naendelea nazo, nilikuwa unaweza ukazisave hapa namna hii. Lakini pia kuna save as. Save as hii ni kama unataka kusave kama FLP nini, unaweza ukasave hapa. Lakini kuna export na kuna input na export. Input hapa ndio unaweza input ni kama kuna MIDI file unataka kuzifungue, unaweza ukatumia hapa input ukazi input. Lakini pia kuna export. Hapa export ni sehemu ambapo sasa tunatoa. Hapa ni kuingiza, hapa ni kuingiza input, lakini hapa export ni kutoa. Sasa kwenye kutoa hapa huwa kuna faili nyingi nyingi, jinsi gani unataka utoe track yako kwenye faili ya mtindo gani. Kwa mfano kama hapa kuna zipped loop package, kuna wave, kuna MP3 file, OG na lakini pia kuna MIDI file, kuna project ribbon na project data file. Ni vitu vingi vingi hapa, lakini pia vilivyozoeleka ambavyo vinatumika wengi huwa tunatoa muziki wetu tunatoa kwenye mfumo wa wave na MP3. Lakini pia kuna hii project data files hii ambapo kwenye tutorial nyingine nitakuwa nitaeleza ni jinsi gani ambavyo unaweza ukatumia ku save FLP. Hiyo inatumika ku save, unataka usave data, labda unataka kumtumia mtu fulani. Mara nyingi tuna export kwa kutumia wave na MP3 file. Nadhani hapo pameeleweka. Kama ni mara yako ya kwanza unafungua FL Studio umeinstall kwenye nani, hizi recent project utakuwa hauzikuti. Hizi recent project wameturahisishia tu ili kusudi tusiende moja kwa moja kwenye open hapo, unazikuta hapo na click ambayo unataka uendelee nayo. Lakini pia kuna leave it to the hii, kuna exit. Exit ni kama unataka ukate, nadhani hapo inaeleweka ni sawa sawa na hii hapa unataka ukate. Lakini pia nikija kwenye neno hili hapa limeandikwa edit, nikibonyeza hapa kwenye edit ni sawa sawa kuna nataka edit kukati au kupaste. Mfano nitabonyeza hapa, nitataka labda ni cut, nitakati namna hiyo, unaona kama isha kati. Labda nataka ni edit, ni copy, ni paste na paste namna hii, au nataka ni copy au nifanye undo, unaweza ukafanya hivyo. Lakini pia kuna sehemu imeandikwa add. Hii hapa add ni sehemu ya ku add, tunatumia ku add plugins za plugins hizi hapa, ambapo plugins zipo za aina mbili, kuna za FL Studio humu, lakini pia kuna VST plugin ambazo ni za nje ambazo unaweza kununua kudownload. Kama hizi zote mimi kama unazoziona hizi huwa nimetafuta nje huko. Kama una shida na plugin naweza nitaacha namba hapo, tutawasiliana. Yes. Kwa hiyo ni sehemu ambapo kwenye add unaweza ka-add plugin zako. Sasa unataka vinanda nini, unaweza gitaa, unaweza ka-add hapa. Kwa mfano kuna FL key hapa, naweza nika add namna hiyo kama unavyoiona ni add hiyo. Kuna pattern. Pattern ni zile pattern zako kama unataka upange nani kwenye hii hapa pattern, labda ni pattern namba 1. Nikipandisha hapa kuna pattern namba 2 ambapo nikiweka hapo utaona kabisa imekuandikia pattern namba 2. Lakini pia naweza nikaongeza ya kwa hapa labda pattern namba 3, namba 4, mpaka pattern unazozitaka wewe, hata kama zinafika 100. Nadhani kwa hapa wewe ndio unaweza usinielewe, lakini naona baadaye utanielewa vizuri, maana vitu ambavyo vipo hapa vimewekwa, vingine vipo huko kwa utakuwa tunavikuta, nitakuwa nakuelekeza vizuri, huenda ndio utanielewa vizuri. Lakini pia kuna view hapa, kuna playlist, piano roll, nadhani hivi tutakuwa tunavikuta huko mbeleni. Lakini pia hapa kuna option. Kuna maneno yamewekwa, kuna MIDI, audio na maneno mengi mengi. Hapa nitaelezea MIDI. MIDI hapa ni sehemu kama kuna MIDI keyboard unataka Kama una kinanda chako cha nje umechomeka, unavikuta hapa, una sehemu utakiruhusu, unaweza ukakitumia kinanda chako. Lakini hapa hapa kwenye option kuna audio setting. Hapa ndo unaweza ukaseti driver zako za FL Studio. Kama labda una driver labda au nani yako zile sound card, unaweza ukaikuta hapo ukaiseti. Na bufferance hapa, bufferance unaweza ukaseti. Lakini pia na mic zako unaweza ukaseti hapa nini, au input na output. Nadhani kwenye tutorial zingine nitakuwa naelekeza kabisa kwamba ni jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya ukaruhusu hizi mic kama una mic yako kwenye FL Studio. Lakini pia nadhani hapo pameeleweka, ndio vitu vya muhimu. Hapa hapa kwenye option kuna general setting, nitaachana nayo. Nikiingia hapa kwenye file setting, hapa ndo ni kama umeangalia tutorial zangu za nyuma jinsi gani ambavyo unaweza ka-add samples kwenye FL Studio, nimezungumzia kuhusu hapa. Hapa ni sehemu ambapo unaweza ka-add sample zako ukaziadd kwenye FL Studio. Lakini hapa hapa nikiingia kuna sehemu pameandikwa manage plugin. Hapa ndo install plugin. Unataka zionekane kwenye FL Studio, unaweza ukaingia hapa ukaenda hapo ukasema find plugin, zikawa zinaleta hapa. Nadhani kuna tutorial nani video nilikuwa nimeonyesha huko nyuma, unaweza ukaangalia jinsi gani ambavyo unaweza uka-add plugin kwenye FL Studio. Lakini pia kuna sehemu ya tools. Tools hapa naweza nikawa naachana napo. Kuna help hapa, haya ni jinsi gani unaweza ukapata mawasiliano ya nani, haya nadhani naachana nayo. Lakini pia hii sehemu nakuwa nimemaliza tayari. Kuna sehemu hii hapa ambapo hii hapa utakuta pana hii hit panel. Nadhani hii sehemu ni hit panel, ni sehemu ambayo kile utakachokigusa, unaona update ambao wame update ya FL Studio. Ukigusa hapa inakuonesha kabisa kwamba umegusa kitu fulani hapa. Kwa mfano nikibonyeza hapa kuna master volume nikigusa hapa inanionyesha kabisa hapa kwamba umegusa kitu fulani, angalau unakuwa na uelewa. Kama hapa kwenye master volume hii hapa ni sehemu ambapo unaweza ukaseti sauti, kiwango cha sauti kwenye FL Studio, labda akiwe kinani, ila mimi nitafanya reset kutokana na walivyo seti wao. Nadhani hapo umeeleweka. Lakini pia kuna sehemu nyingine pattern na song. Pattern nadhani hata kama utanielewa hapa, nadhani hivi vinatumika mara nyingi, vipo hata huku kwamba so kwenye song hapo nataka labda ni play kwenye song, labda nimepanga panga vitu vyangu vingi, sasa nataka vi play huku kwenye song ambapo nimepangia sehemu nimepangia yani vitu vyangu. Kwa hiyo naweza nikabonyeza hapa, vitakuwa vinalia vya kwenye song hapa. Kwenye pattern ni sehemu hii hapa ambapo ni kwenye channel rack hii hapa ambapo vitu vitakuwa vina sound kitu ambacho kipo hapa ambacho kimedirectia. Nikibonyeza hapa vitakuwa vina sound moja kwa moja hapa kwenye song. Nadhani mbeleni tutaeleweshana vizuri kama hata kama utanielewa. Lakini pia kuna hii hapa sehemu kuna imeandikwa play au pause. Nadhani maneno sio mageni hayo, unaweza ka play au ka pause au ka stop. Kuna sehemu ya kurekodi hapo, unaweza kubonyeza hapa, labda unataka kurekodi vocal au unataka kurekodi una kinanda chako, unataka kutumia na nini, unataka kurekodi, unaweza kurekodia hapa. Nadhani vinaeleweka hivi. Lakini pia kuna sehemu muhimu ambayo inaitwa tempo. Hii hapa sehemu ni sehemu ambapo unaweza uka set tempo ya mziki wako. Nadhani kuna video ambayo nilikuwa nimeelekeza ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaseti tempo, ambapo hapa ukiseti tempo vibaya ya wimbo wako utakuta umeharibu wimbo. Kwa hiyo hapa ni sehemu ambayo ni ya muhimu, kabla hujaanza kitu chochote lazima uguse hapa useti, labda mziki wangu nataka uwe na speed ngapi, una seti hapa. Ki right click naweza nikawa na seti hapa kwa hiyo labda nataka niweke 110 au nataka niweke 108, 100 au 90 na ngapi, naweza nikawa naweka hapo. Unaweza ukawa unashusha hivi kama una mouse yako hiki kiconsole cha kuscroll hichi, unaweza ukawa unapandisha unashusha namna hii. Lakini pia kuna sehemu hii wameandika pitch panel, ambapo hii pitch panel nadhani sehemu ya kupitch. Kuna hii hapa sehemu ambapo Inaonesha ni sehemu gani wimbo una dakika ngapi. Kama hapa nikiangalia hapa kuna labda nikibonyeza hapa, labda nikiweka hapa, utakuta unaona ni kinani tu ambacho kinakuonyeshea kwamba kinaitwa position, song position, kwamba wimbo wako upo sehemu gani. Yes, nadhani hapa ameeleweka. Naona leo nisiende mbali sana, naona niishie tu hapa. Asante kwa kunisikiliza. Lakini pia kama kuna sehemu haujaelewa unaweza uka comment hapa ukanitafuta WhatsApp. Lakini pia kuna group ambapo lipo WhatsApp na kuna group la Telegram tuna share plugin na samples. Karibuni sana, tuwe pamoja. Tukutane katika tutorial nyingine ambapo hapa nitaanzia kuanzia hapa kuelekea hivi. Kila mtu nataka kama ni mabeginners tunaanza, kila mtu aelewe kwamba kile ni kitu gani, kinahusika na nini. Asanteni, karibuni sana katika channel yetu ya Imani Music.